Mbugua, can you do this, eh?
Francis Olepengo, mimi ndio Senior Warden Mara Triangle. Leo tumekuja hapa kwa sherehe ya Manyatta ambaye tumealikwa na wazee wa jamii ya Siria ya kwamba kuna sherehe fulani ambayo wanafanya ya warani yao ya kufunga kazi ya kuua simba kwa warani. Sisi ama mimi na wenzangu tumekuwa tukichunga simba ama tukichunga wanyama kule hifadhini Mara Triangle. Tumeshirikiana na serikali kuu, watu wa KWS na stakeholders wengine kama watu ya Antela team. Tumekuwa tukichunga wanyama kule hifadhini. Wakati hawa warani ambayo wanafanyiwa sherehe walipotokea, walijaribu sana kuja kutaka kuua simba kule Maasai Mara Triangle, lakini bahati kubwa sana hawakuweza, na sisi tulikuwa tukichunga wanyama. So tumekuwa tukifanya mamikutano na wazee pamoja na warani ya viongozi wao na viongozi ya wazee pamoja na viongozi wengine wa jamii ya Siria kama political leaders. Tumekuwa tukifanya mamikutano kujaribu kuhimiza hii mila ya kuua simba kwa warani kama itaisha. Bahati mzuri wazee wenyewe pamoja na viongozi yao walikuja kuelewana na kutoa suluhu ya kubadilisha hiyo katiba ya kuua simba kwa jamii yote ya Siria. So walikubaliana na wakaweka mikakati, na ndio leo, siku ya leo tuko hapa Manyatta ya Siria kusherehekea hiyo utamaduni ambayo inafanyika kwa kusimamisha kazi ya kuua simba siku nyingine. So hiyo ndio lengo letu, ndio imetuleta hapa. Kwa hii rika ambaye ni ya Ilkiramat ambayo inaongozwa na Elkisaruni hawakufanikisha na hawajaua simba. Kwa zile rika zingine ambaye zilizopita waliwahi na walifanikisha kuua simba, na ilikuwa wakati hiyo labda Wamasai ama jamii ya Siria hawakuona umuhimu ya kuwa na simba ama umuhimu ya hawa wanyama pori, lakini baadaye walikuja kuona ya kwamba hawa wanyama pori ama simba ni mnyama mzuri, na ni mzuri kwa ajili kuna watu wengi wameajiriwa kwa kuchunga hawa wanyama ambaye ni wa jamii wa Siria kama mimi na wenzangu wengine, na watu wengine wanategemea hiyo simba kwa kujiletea manufaa ama kujiendelesha kiuchumi. So simba iliwahi uliwa tu kwa zile generation ama zile rika ambaye zilizopita, lakini hii rika ya Alkisaruni ya Alkiramat ambayo inaongozwa na Alkisaruni hawajafanikisha kuua simba, na walikuja kuelewana wote kwa kauli moja ya kwamba hawataua tena simba. Kwa ajili mimi ni moja ya wale ambaye ni rika ya Elkisaruni ambaye hata mimi ni jamii moja pia ya hiyo Siria, na tuliwahi kufanya kitu kama hiyo zamani. Hiyo ilikuwa inaonyesha Ubabe, ukiua simba zamani kwa Wamasai, wewe utakuwa mbabe, wewe ndio labda mrani mwenye ako ni shujaa, unaitwa shujaa. Lakini hiyo urani ikiisha, hiyo nywele ikitolewa, hautaonekana, wasee wote watakuwa sawa sawa tu, ule aliwahi ua simba na ule hajaua atakuwa sawa. Lakini hapo mbeleni ilikuwa inaonyesha ushujaa fulani, wewe utakuwa mshujaa ukiua simba. So saa hii jamii ya Siria wamekuja kuona ya kwamba hakuna maana. Ile ya simba ilikuwa inatolewa mkia na mguu mmoja wa mbele. Ilikuwa inatolewa tu ngozi kidogo tu sehemu ya mguu ya mbele na mkia. Lakini leo hiyo ngozi ya ng'ombe nadhani ilitolewa tu labda kwa miguu, mguu mmoja labda. Ina replace hiyo ngozi ya simba.
Tamaduni ambayo inafanyika leo na watu wanaitwa Siria, kundi Manyatta tano, wanafanya graduation ya Warani. Wanafanya graduation ya Warani, itaanza tarehe 24 hadi tarehe 29. So kulikuwa hapo awali kulikuwa na mambo na kuua simba, lakini kwa sababu tulikuja kujua simba ni mnyama wa dhamana kuliko wanyama wengine wote, tukakata hiyo utamaduni. Leo tukaanzisha ingine. Kuna ndume tulichinja ya kurepresent hiyo simba, tukaweka pembe zote tano, zile zote ambao Warani Manyatta za Siria wako nazo. Tumeweka hiyo ngozi ya hiyo ndume niaba ya simba, na tumekubaliana na tumekata kauli ya kuwa hakuna Warani wengine wote watakaye tena ua masimba, kwa sababu simba ni mnyama dhamana, na tumeshirikiana na watu wa KWS, watu wa Conservancy, wale wote wahusika wa wanyama, tuko pamoja na wao na community kwa ujumla. Tumekubali hakuna kitu kama simba tena itauliwa. Ni kumaanisha tulikuwa tunauanga simba tutoe ngozi, lakini leo tukakubali tutaua ng'ombe inayo rangi ile ya simba, ndio tuweke hizo pembe niaba ya simba. Pembe inapeanga Warani mori wakati wa kucheza, wakati wa kuimba, kwa hiyo urani yao. Hiyo pembe ndio inakuanga na mori. Ndio tunafunika na hiyo ndume niaba ya hiyo ile generation inayofuata hawa. Hakuna siku watu wataenda tena kuwa masimba, watakuwa wakichinjiwa ng'ombe kama hii, kila mtu anakula na kila sisi wote tunasherekea, tunaweka hizo pembe, hizo ngozi. Tumebadilisha leo katiba ya community, tumebadilisha kama rika inayoitwa Rikisaruni na rika inayoitwa Rikiramata ambao ndio watanyolewa au ndio Warani. Ndio tumeanzia kubadilisha katiba ya community ya Siria. Hakuna tena mambo na simba, imekuwa sasa ni ndume tunaweka.
So unasema iko manyata tano. Hii manyata tano wote wako wapi?
Iko Manyatta tano. Manyatta tano zote ziko hapa. Kuna machiefs wao, kuna Warani wote, kuna wazee wale wa hiyo rika ambao wanafanyia hao kimila, wote tuko hapa. Naona kuacha hiyo mila kwa sababu imetupoteza na inatupotezea wakati, na hii mambo na simba haina maana. Maana utaenda mrani atakuliwa au na simba akufe, lakini ndume tunashika na kuchinja tu kama yale wengine huwa tunachinjanga.
So.
Tumegundua kabisa simba ni mnyama wa thamana kabisa, tukakubali, tukaamua tubadilishe katiba, hakuna tena kuua simba, maana simba haitakuwa na thamana tena ikiuliwa kwa sababu haitawekwa hiyo pembe. Kushaweka ngozi ya ng'ombe.